Wakazi wa kijiji cha Kitulivu Kimo kilichopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya wameiomba Wizara ya Maji na Umwagiliaji kuingilia kati utekelezaji wa mradi wa maji safi na salama wa kijiji hicho ambao miundombinu yake inadaiwa kujengwa chini ya kiwango. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wamesema maendeleo ya mradi huo wa maji unaotekelezwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 299 na mkandarasi Gulamali Contractor si ya kuridhisha. Osiacheo anaarifu zaidi.
Mradi wa maji wa kijiji Kitulivu Kimo hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya ni miongoni mwa miradi 10 ya maji inayofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa mkopo kwa kila halmashauri nchini. Mradi huu umeigharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 299, na taarifa walizonazo wakazi wa kijiji hiki ni kuwa umekamilika tangu mwaka 2014, lakini mpaka sasa maji hakuna.
Kuna matatizo yanaonekana wazi, tenki linavuja.
Hata hivyo wanasema kwamba linaweza likarekebishwa, tashangaa limerekebishwa, lakini ndio hivyo hivyo, inakuwa ni propaganda tu. Wanaweza kusema tumelirekebisha, lakini baada ya siku mbili tatu inakuwa majanga tena.
Kabisa serikali kuu kule imetoa pesa kwa ajili ya kwamba wananchi tuweze kufaidi na haya maji. Hawa serikali ndogo za huku chini ndio zinafanya tofauti, hasa mkurugenzi na madiwani ndio wanafanya kitu cha tofauti.
Diwani wa kata ya Kimo Masingija Makoye yeye anadai kuwa tenki kubwa la maji katika mradi huu limejengwa chini ya kiwango.
Kwa kweli mradi wa maji wa Kimo ulitengenezwa katika kiwango kibovu. Hata ukiangalia chanzo cha maji chenyewe kilitengenezwa juu, lakini pia na tenki lenyewe linavuja, lakini pia vituo vingi havitoi maji.
Kufuatia hali hii, wakazi hawa wa kijiji Kitulivu Kimo wanatoa ombi kwa waziri wa maji na umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge litakalowezesha kunusuru mradi huu unasubiriwa na zaidi ya wakazi 3,800.
Mradi wa maji tumeletewa tangu mwaka juzi 2012 kwa mwezi wa tano, itakiwa ukamilike ndani ya miezi 8.
Amosi Makala ni mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye anakiri mradi huu wa maji wa kijiji Kitulivu Kimo kutekelezwa chini ya kiwango.
Kwenda kweli tenki linavuja. Hayo wananchi wana hasira na namna ambavyo fedha zinatolewa, lakini ufuatiliaji, madiwani na mwenyekiti, kagueni miradi itekelezwe.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.